Shalom, nimependa niongee na wazazi. Kazi kubwa sisi wazazi tunayo ni kazi ngumu sana ine. Unajua wazazi wanazaniaka kusomesha mtoto ile ni majukumu ya mzazi. Mekuko kazi yenye mzazi anastahili kufanya kwa ajili ya mtoto. Ni kazi ine tena nguvu sana. Kazi ya kwanza, kumwombea mtoto hata kama atakuwa ameolewa, ameoa, kuanzia mtumbo. Sisi wazazi tunastahili kuwa na waombea sana, kuwatakia baraka, kuwaombea. Unaweza somesha mtoto masomo ya mzuri ya shere, unaweza kulisha mtoto, unaweza mufaire voyager, lakini bile vyenye unamfanyizia vyote wachawi na walozi banavikamata. Kuombea mtoto ni kazi ngumu. Mzazi hastahili kuwa nalala, kuwa na shinda hata semeni ya kuombea mtoto. Kazi ya pili ya mzazi, mzazi halalaki kwa mtoto. Maandiko yananiambia hivi, bakahaba mbili, moya alilalia mtoto wake juu alifanya nini? Alilala. Mwingine aliveye sana kwa mtoto wake. Mzazi usiku halalaki. Unaposha kuwa na lamuka, una verifie watoto wako analala position gani? Hii position ya mubaya kwa mtoto. Analala aye, unachunguza mtoto. Mzazi hasinzi yake. Mzazi ni zamu. Ukaona mzazi ama we mzazi, ingalao baba au mama, unasinziaka usingizi, haukushtuka juu verifie watoto wako, mtoto wako alilala aye, we si mzazi. Sababu sisi wazazi ni walinzi wa watoto. Mzazi haizi sinzia. Mainer madesert unaposhwa lamuka, ifo unashtuka, una verifie mtoto alilala eski anakuwa juu watoto banakamatikaka usiku, magonjwa, banalalaka mbaya sana. Mtoto analala mposition ya mubaya yenye haistahili, mzazi unamugeuza. Mzazi halalaki, mzazi hapashwi sinzia, mzazi anapashwa veye kuchunga usiku mtoto wake. Unaangalia ule mama mwenye alilaliaka mtoto wake juu alikuwa duru, yeye alikuwa anasinzia, akalalia mtoto. Solution ilikuwa nini? Akafariki. Katika Biblia makahaba mbili, ba probleme ikaenda kwa Salomo. Ya tatu, utajua umuhimu wa mzazi wakati utakapozaa. Njoo utajua maana ya mzazi. Njoo hapa kwenye mina kondani sana wale bagarso wanabebesha kama mimba kisha nyuma wanakimbia. Unajua mtoto tunapaswa kuwa na mchukulia, hapana kumchukulia kimaombi, sababu nimeongea kwanza ni kumuombea. Kumchukulia namna gani? Kaprise za mtoto, kumuongoza, kukuwa na anafanya kitu, usikuwe mkali sana, unamchukulia, unamuonesha hiki si sahihi. Unapaswa chukulia mtoto kwa tabia zake mpaka pale atakapokuwa, hata anakapo anaizi kuwa, unamchukulia kwa udhaifu, unamchukulia kwa tendo analoonesha, unamuonesha, unamwambia hiki unakichukua kama vile mzazi. Na ndo hapa mimi nakwambia banasemaka ni kibaya ameni cha mtu, njo pale kuchukulia mtoto. Mtoto anaweza fanya kitu, unasema mimi njo baba yake, mimi njo mama yake. Anafaa dega kule, unasema mimi njo baba yake. Mkuye tuongee wazazi kwa wazazi, unachukulia mtoto kisha nyuma unaende kala na mtoto huko na unamuongoza sasa, unaanza muforme sasa, unaanza njo ile kuchukulia unyonge wa watoto. Unajua tunapaswa kuwachukulia watoto kwa udhaifu wao, udhaifu wao. Ya mwisho, mzazi kazi kubwa sana inabidi kuwaongoza watoto. Yaani mzazi ni muongozi wa watoto. Pedagogic, unapaswa kuwaongoza, kumuongoza mtoto hata amekomala je, utabaki muongozi wa mtoto. Usikubali dunia ikamfunze mtoto wako. Usikubali dunia ikaongoze mtoto wako, itamuongoza mbaya. Lakini unapashwa ongoza mtoto wako kulingana na vile wewe unataka mtoto akue. Njoo ile tu nimependa niongee na wazazi. Que Dieu vous bénisse.